Mbona unanikera? I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewa. I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewa. Liwalo na liwe, situmiza mtu. Tena liwe kiganja cha moto. Liwalo na liwe, situmiza mtu. Kilewa, sitaki nigasiwe. Niache msela, mbona unanikera? Nikishalewa, sitaki nigasiwe. Niache msela, mbona unanikera? I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewa. I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewa. Liwalo na liwe, situmiza mtu. Tena liwe kiganja cha moto. Liwalo na liwe, situmiza mtu. Tena liwe kiganja cha moto. Nikishalewa, sitaki nigasiwe. Niache msela, mbona unanikera? I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewa. I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewa. Liwalo na liwe, situmiza mtu. Tena liwe kiganja cha moto. Liwalo na liwe, situmiza mtu. Yeah. I be thinking all night alone. Why you don't wanna pick my phone? Are we okay? Are we okay? See my baby, tell me where I did you wrong. What I know we have every song. Are we okay? Are we okay? Yeah, I never tell you lie, tell you lie. Together we go die, we go die. You make me feel alright, alright. Are we okay? My baby, see what I remember you used to say. Always together we find a way. We have to pay, so why today? Why? Why you wanna leave me? Why you wanna leave me? Why you wanna go? You wanna go? So why you wanna leave me? Why? Nikilewa, sitaki nigasiwe. Niache msela, mbona unanikera? Nikishalewa, sitaki nigasiwe. Niache msela, mbona unanikera? I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewa. I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewa. Liwalo na liwe, situmiza mtu. Tena liwe kiganja cha moto. Liwalo na liwe, situmiza mtu.
E bana, Harmonize kaamua zake, na hiyo ni kionjo tu cha ngoma ambayo anaenda kudrop after everything. Ameamua asikae kimya kimya kinyonge sana, na nimekusogezea huo ukwaju mtamu sana. Sasa yeye amesema hivi, likes zetu na comments zetu zikifika comment 10,000, lakini pia na likes za kutosha ndo zitakazomfanya yeye aweze kudondosha hicho kionjo. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize amekuwa headline sana au kivipi? Mimi nataka nikufafanulie kwa namna ambavyo Harmonize amekuwa headline. Kuanzia tuanze mwaka Hatujakamilisha siku 4 bila kusikia Harmonize anatajwa kwa lolote. Unaona? Ni kama miezi miwili tu imepita toka tusikia Harmonize amekula kuku na yai lake. Hatujakaa sawa tukaambiwa mchizi ananunua viewers. Hatujamaliza hili la viewers, kuna mtu naye amekuja Insta kushtaki Harmonize ana kiu naye, na badala ya kwenda polisi anakuja kushtaki. Ndio unaamini kiki zinavyotafutwa kwa nguvu. Mimi kama shabiki wa Harmonize, na by the way kwa namna ambavyo hata na wewe unaweza kumfuatilia Harmonize, lakini wasanii pia tunaona kabisa kwamba haya mambo yakitokea kwa msanii na namna ambavyo tunaona jinsi ambavyo wanajitahidi kukuza brand zao, tunakuwa tunashangaa. Kiukweli tunafurahia sana namna ambavyo Harmonize anazidi kufanya vizuri, lakini kuhusiana na mambo ambayo sasa hivi yamemkubwa, kwanza Harmonize amekuwa kiukubwa kwa sasa hivi na kiukweli anazidi kujitahidi. By the way, kiki yake pamoja na bidada Linah Sanga, kwa namna ambavyo watu wengi wanaamini maybe bidada huyu anatafuta kiki na hivi na hivi na vile. Sasa sisi hatujajua ukweli uko wapi, lakini Harmonize kama hivyo ambavyo tumeona yeye wakati haya yote yanaendelea, Lina akiwa anaandika mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia akiwa anamshtaki kwa ajili ya mengi sana. Sasa kiukweli tumeona tu kwa namna ambavyo Harmonize ame move on. Ni kwa nini tunasema ame move on? Ameamua kufanya mambo yake kama hivyo ambavyo tunaona kwamba hajijihusisha kabisa na lolote ambalo linamhusu kati yake yeye, lakini pamoja na Lina ameamua kuhakikisha kwamba ana concentrate kwenye mambo yake, anazidi kufanya mambo yake tu ambayo yatamsaidia yeye kwa mara moja aweze kufanya vizuri sasa katika industry, lakini yuko busy pia kama hivyo ambavyo ametudondoshea hiyo clip ya video na hicho kionjo cha ngoma yake ambayo anasubiri comment zetu tu alafu itishe zaidi kama ilivyokuwa hashtag Sandakalawe. Mimi ni Tatina wako kwa nia na, lakini comment zako ni za muhimu. Sasa tunaonyesha love kwa likes na comment pia, ili tuweze kumwezesha Harmonize aweze kudondosha hiyo hit baada ya Diamond Platnumz kuendelea na ziara yake huko Marekani na kuendelea kufanya mengi ambayo sasa hivi tunayaona yanafanya, ambayo pia yanamsaidia basi yeye kukamilisha mambo mengi ambayo alikuwa ameyapanga katika industry. Lakini pia tunasubiri the high school album kutoka kwa Harmonize na album pia vile vile ya Diamond Platnumz. Hiyo tu ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize ametupa pia tena teaser, na tunakumbuka mashabiki walimwakia kinoma noma kwamba aache kudondosha teaser, imepanda imeshuka imeteremka. Sasa naona amerudi tena na hizo teaser zake, ameendelea kuzidondosha. By the way, sio mbaya, it's fine, lakini tunasubiri basi hayo mautamu ili tujue ni nzuri kuliko hashtag Sandakalawe au ma hashtag Sandakalawe ndio nzuri kuliko hiyo ngoma. Sisi tutaichambua baada ya wewe kuweza kuidondosha kabisa ile official. Mimi nimekusogezea tu na nimekufanyia uchambuzi wa haraka haraka, lakini nimekupa fursa pia ya wewe kuweza kuenjoy hiyo clip ya video. Endelea kuwa na sisi, subscribe, turn on notification. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo. Kama itoshi unaweza kaniita pia Niana. Hii ni Mnazi TV. Bye bye.